Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Diamond Platnumz pamoja na mjukuu wake Princess Tiffah. Huwa wanadai kwamba Tiffah ndo mjukuu pekee anayependwa sana sana na Mama Dangote. Huenda ni kwa sababu ni wa kike na hakuna mjukuu mwingine wa kike tofauti na Tiffah. Wote mtoto wa Hamisa ni wa kiume, mtoto wa Tanasha wa kiume, mtoto wa Daila, Anila ni pia mtoto wa Zari ni wa kiume, afu wa kiume huwa wapo wengi sana. Kwa hiyo mtoto pekee ambaye ni wa mjukuu wa Mama Dangote kipenzi ni Tiffah kwa sababu ni wa kike. Halafu pia wanadai kwamba anafanana na Mama Dangote, japokuwa mimi huwa sionagi ule ufanano na mwanaga anafanana na mama yake Zari pamoja na Diamond Platnumz, lakini yeye mwenyewe Mama Dangote anasema kwamba ni pacha wake. Kwa hapo namuona Uncle Shamte amekuja pia kucomment kwa Mama Dangote na anaendelea kuwadhihirishia kwamba sisi hatujaachana. Licha ya midomo yenu kusema sisi tumeachana, sisi tumefanya nini, sisi hatujaachana na sio wa kuachana leo. Mama Dangote kaja kuposti picha ya Diamond Platnumz akiwa amembeba Tiffah, picha moja safi kabisa, na Diamond yupo na kipenzi chake, kipenzi cha roho, yani anamtaga Miss World wake. Unaona picha fulani ambayo wamependeza, wako fresh kabisa. Na Mama Dangote kaja kusema kwamba watukutu watukutu, Diamond Platnumz pamoja na Princess Tiffah, baba na mwana. Watukutu Diamond Platnumz pamoja na Princess Tiffah, baba na mwana. Baada ya kusema hivyo, Uncle Shamte alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujitokeza hapa na kutia neno sema kwamba wameshindikana kabisa hawa watu Mama Dangote, wameshindikana sana hawa watu Mama Dangote. Yani Tiffah pamoja na Diamond Platnumz wameshindikana sana according to Uncle Shamte. Huyo akaja kusema kwamba anaitwa Boniface Thomas akasema kwamba Uncle Shamte unawahi kucomment sasa, siku hizi unawahi kucomment sasa ili upate ugali wa blow. Ungeishia Pemba ungekuwa mtoto wa watu akianani, yani mwanaume timamu akabeba rambo ukamia kwa ay, jamani. Kwa wanamchamba kwamba unajiwaisha kucomment kwa Mama Dangote ili Mama Dangote aendelee kukupa ugali. Mwanaume mzima anabeba rambo yako ya nguo unaenda kulelewa na mwanamke jamani. Watu wana wivu sana. Wanasema kwamba Uncle Shamte, nguvu ya kusukuma haja kubwa chooni unapata wapi? Wanasema kwamba Diamond, kwa nini Zari Diamond, kwani Zari ana kasoro gani mpaka ushindwe kumuoa? Nimefanya utafiti wangu, Zari yuko tayari kuolewa na wewe hata kesho. Uso wa Zari akiwa na wewe unajionyesha kabisa bila kuficha kwamba bado anajilazimisha, bado hajamalizana mazima na wewe, bado anakupenda sana. Muoe basi hata kama ni mtu mzima. Tunaamini watasema ni mtu mzima, lakini tunaomba tu umuoe hivyo hivyo. Shabiki wa Diamond Platnumz anamwambia kwamba Zari kwani ana kasoro gani unashindwa kumuoa? Kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mzuri. Amefanya tafiti zake, amegundua kabisa Zari bado anamuelewa Mondi. Unasema kwamba Kushamte yupo ndiye rafiki yake wa kweli. Anasema kwamba Kushamte, si walisema kwamba umekopa mkopo umeweka bondi nyumba ya Simba au sio wewe? Maana habari za Insta ni za moto. Anasema kwamba sio sifa kwa kuwanenea watoto vibaya. Wamependezana hawa watu. Mama Dangote pamoja na Huyu anasema kwamba Kushamte, kwa hiyo sasa hivi kumbe yameshaisha, kwamba ile deni umeshalipa au imekuwaje? Unasema kuzeeka kisasa, tembelea peji yetu matangazo. Unasema kwamba I say, hii inaitwa Salum Nyange kabisa, mambo ni moto. Unasema kwamba Jeje kapata kiboko yake. Unasema kwamba familia kama familia, Mama Dangote, Diamond Platnumz na Tiffah, ninawapenda sana. Unasema kwamba do, mtoto anavalishwa bikuku bado mdogo sana, lakini anavalishwa, kwamba Tiffah anavalishwa kikuku bado mdogo sana. Unasema kwamba si ni wake, kwani ni wako, mwacha mvalishe, na wewe kama unaweza kamnunulie mwanao. Unasema kwamba ni mtoto mdogo lakini lazima tuongee, kuvalishwa mambo sio poa. Unasema kwamba maisha ya mtu mwenzako unafuatilia ya nini? Fanya maisha yako na wewe, kama na wewe unaweza kumvalisha mvalishe. Ya Tiffah ukimwangalia kwenye mguu wake, mguu wa kulia kavaa kikuku. Kwa hiyo hapo anasema kwamba mtoto mdogo anaweza kumvalisha kikuku, sio poa. Sometimes no, ni swag zile, lakini Watu wanakuambia, watu wa dini wanasema sio vizuri bana, unakosea mtoto ukivalisha mambo kama hayo, akikua na kuwaje, atakuwa na tabia kama hizo za kwa shazoea kuvaa mambo kama hayo na kwa haipendezi. Huyo anasema kwamba mabalia washaanza mchakato wa kujua mahali ya Tiffah itakuwa ni shilingi ngapi ili tuje tuchukue moja kwa moja hii mahali safi kabisa. Wanasema kwamba jamani, naomba ushauri, nimesomeshwa na mpenzi wangu hadi chuo kikuu mpaka sasa nimepata kazi, okay? Unataka kumwacha eh? Na ndio nyie mbona mnajitafutia matatizo, kwa sababu ukitaka kumwacha mtu akagharamikia toka unaanza kusoma, ujui alikuwa anajinyima hata kula sometime analala njaa ili atunze karo, alafu mwisho wa siku unataka kumwacha, umepata mpenzi mpya. Wanasema kwamba uza pia nunua, okay? Wanasema kwamba mlaunga jamani. Wanasema kwamba kuwezeka kisasa tembelea, okay? Wanasema kwamba ila kwa Mungu hawajashindikana hawa watu, wako vizuri. Mama Dangote tunampenda Diamond Platnumz, nasikia raha sana mie nikimwona Diamond akiwa karibu na watoto wake nafurahi sana. Naomba one day warudiane na Zari the Boss Lady. Inawezekana endapo mkizidisha maombi. Maombi yenu tu ndo yatakuwa ni yani itakuwa ni chanzo cha Diamond Platnumz kuweza kurudiana na Zari the Boss Lady. Inawezekana mkiweka juhudi kwenye maombi ya watu hawa waweze kurudiana. Wanasema kama miguu imekomaa kama huko South, kama vile huko jamani. Watu kutu hawa Mama Dangote tunawapenda hivyo hivyo. Wanasema kwamba Diamond sasa hivi eti jina la teja jamani imeenda kuwa mharibia kijana aisee. Wanasema kwamba mbona kikuku mapema hivi jamani, Mama Dangote waambie wasimvalishe kikuku huyu mtoto, sio vizuri. Wanasema kwamba Mama Dangote ni hatari, Diamond Platnumz na Princess Tiffah wamependezana wenyewe. Wanasema kwamba wahi sasa. Wanasema kwamba uza pia, okay. Wanasema kwamba kwa Mungu hakishindikani kitu, sisi tunasubiri tuone one day Zari the Boss Lady akiwa na Diamond Platnumz kama mke na mume tena. Anasema kwamba akipigaga Aise, anasema kwamba akipiga buu moja mji mzima wote harufu da mpaka Mkonde kaanza kutafuta uongo ili afiche so yake. Simba hajawahi kula unga hata siku moja, na hataweza kula hiyo sembe wala kunywa pombe kwenyewe kaanza juzi kati na penyewe mara moja moja, halafu leo mwambie avute maunga ili weje. Njomba Chumalo anatafuta pa kufia, acha Simba humwezi kwa lolote, kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba kamera, sema camera woman Mama Tiffah ndo kapiga picha hapo unayoiona ya Diamond pamoja na Tiffah. Wanasema Baba T na mtoto wake. Wanasema kwamba hapana, Tiffah sio mtukutu jamani, katoto kapore, katoto kazuri kama Mama Dangote. Uona mwani gani? Dopsha kwa kusubscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kushika taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Jack Bless.